Ukiangalia shule zilizofanya vizuri kitaifa, shule 100 zimebainishwa zilizofanya vizuri kitaifa. Na shule zilizobainisha ni zile zenye wanafunzi zaidi ya 40 katika mikondo ya madarasa yao. Katika shule hizo 110 kitaifa, nitataja 10 tu za mwanzo. Ya kwanza ikiwa ni St. Francis Girls, ya pili Fedha Boys, tatu Kemo Boss, nne Bethel Saps, tano Anuarite, sita Marian Girls, saba Kanosa, nane Fedha Girls, tisa Marian Boys, ya 10 katika mpangilio huo ni Shamsiye Boys. Lakini vile vile tukiangalia shule zile 10 za chini kabisa zilizojipambanua, tunayo kutoka chini kabisa shule inaitwa shule ya Kusini, ya pili Pwani Mchangani, ya tatu Mwenge Mwenge, ya nne Langoni, ya tano Furaha, ya sita Mbesa, saba kutoka mwisho Kabugaro, nane Chokocho, tisa Nyeburu na 10 Mtule. Sasa nyinyi wengine mmeshazijua zinatoka wapi, mimi sijajua sasa. Lakini vile vile tunao watahiniwa waliojipambanua wamefanya vizuri sana katika mtihani huu. Watahiniwa 10 bora kitaifa walioongoza wenzao wote, tunaye Felison Mdee kutoka Marian Boys. Wa pili tunaye Elizabeth Mangu. Elizabeth Mangu anatoka Marian Girls. Watatu ni Anna Benjamin Mshana kutoka Marian Girls. Nne Emmanuel Lamek Makoye kutoka Ilboru. Tano Lukelo Tadeo Luoga kutoka Ilboru. Sita Fuadi Thabit kutoka Fedha Boys. Saba Godfrey Mwakatage kutoka Uwata. Nane Baraka Muhammad kutoka Angels. Tisa Lilian Moses Katabalo kutoka Marian Girls. Na 10 ni Evelyn Edward Mlowe kutoka St. Francis Mbeya. Ukitenga ukasema tunataka tuone wanafunzi bora 10 wasichana peke yake, wapambane wenyewe kwa wenyewe. Wa kwanza ni Elizabeth Mangu kutoka Marian Girls, wa pili Anna Benjamin Mshana Marian Girls, tatu Lilian Moses Katabalo Marian Girls, nne Evelyn Edward Mlowe St. Francis, tano Rose Godfrey Rita St. Francis, sita Priska Herman Baloya Marian Girls na 10 Doris Humphrey Shadrack St. Francis. Lakini ukisema tuangalie wavulana peke yao kitaifa, tuwachukue 10 wavulana peke yao. Wa kwanza ni Filson Mdee Marian Boys, mbili Emmanuel Lamek Makoye Ilboru, tatu Lukelo Tadei Luoga Ilboru, nne Fuadi Thabit Fedha Boys, tano Godfrey Mwakatage Wata, sita Baraka Muhammad Angels, saba Noeli Shimba Marian Boys, nane Patrick Robert Namse Mzumbe, tisa Robinson Jackson Eliona Ilboru na 10 Harrison Simon Simkoko Mzumbe. Takwimu za ufaulu kimasomo zinaonyesha kuwa ufaulu wa watahiniwa wa shule katika masomo ya civics, history, geography, Kiswahili, English language, biology, basic mathematics na commerce umepanda kati ya asilimia 1.07 na asilimia 9.85 ikilinganishwa na mwaka wa 2016. Ufaulu wa juu kabisa ni ule wa somo la Kiswahili ambapo watahiniwa waliofaulu ni asilimia 84.42. Lakini ufaulu vile vile wa chini kabisa katika somo la basic mathematics ambapo watahiniwa waliofaulu wako asilimia 19.19 ya watahiniwa wote wa shule walikuwa wamelifanya somo hili. Utaona pia uchanganuo wa ufaulu katika masomo mbalimbali ya msingi katika jedwali la taarifa hii mtakalopatiwa.